Atwoli amekemea hatua ya huduma ya polisi ya kukata mishahara ya polisi wenye vyeti vya shahada. Atwoli amesema kuwa hatua hiyo inahitaji ushauriano wa kutosha. Aidha, Atwoli ametetea polisi kwamba wanafanya kazi muhimu katika kudumisha usalama. Lame Kaungo na taarifa zaidi.
Kulingana na huduma za polisi, hatua hii ilikuja baada ya Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai kutoa agizo la kukata mishahara polisi waliohitimu na shahada. Kwa muda sasa, polisi wenye vyeti vya shahada wamekuwa wakilipwa sawa na mainspekta. Kufuatia mabadiliko haya, sasa polisi hawa watachukua mshahara wa shilingi 30,000. Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli amepinga hatua hii ya kukata polisi mishahara na kutaka shirika la huduma ya polisi kutochukua hatua hiyo.
That issue of police officers urgently and with sympathy. These young men are dying protecting us, are outside there on the beat when we are sleeping. We should not tamper with their salaries. If anything, we should increase the wages of our security agencies, police included. If anything.
Aidha, Atwoli ametaka waziri wa usalama Fred Matiang'i kutoidhinisha hatua hiyo.
So I'm appealing to Matiang'i, who is a best friend of mine and who has done a good job, to make sure that police officers are not maimed, harassed, and their money taken away from their salaries. They are earning peanuts. Huh? Sharing small, small, small rooms. We have not been able to give them better accommodation as it is required. They are living under very difficult conditions of life, and they are human beings. We should be considerate on our police officers.
Lame Kaungo, Look Up TV, Nairobi.
Na mtazamaji, ni wakati ambapo mimi na mwenzangu